Karibu ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Kubwa zaidi wiki hii tutaangazia kambi ya Simba iliyopo huko Misri katika mji wa Ismailia, lakini pia maandalizi ya wanasimba kuelekea Simba Day. Karibu sana shabiki kipenzi na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV. Wiki hii katika Simba TV tutaangazia kambi ya Simba iliyopo huko Misri katika mji wa Ismailia. Simba Sports Club inaendelea kujinoa chini ya kocha wake mpya Fadlu Davids kwa ajili ya kuelekea msimu ujao katika mashindano mbalimbali.
Ni kambi ya wekundu Msimbazi, Simba Sports Club, ambao wao katika pre-season wamerudi katika eneo ambalo walifanyia mazoezi misimu miwili iliyopita.
Msimu wa 22-23 tulifanya kambi hapa Ismailia katika hoteli hii ya Mercure. Kwa hiyo tumerudi sehemu ambayo tulifanya vizuri kwa sababu mazingira yetu hapa ya kuishi hayakuwa tabu, na tulifanya mazoezi kwa kiasi kikubwa, tukatoka hapa tukakipata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kwa hiyo tumeamua kurudi tena hapa kwa sababu ubora hapa tunaofahamu na tunachokihitaji tunakifahamu. Kwa hiyo tumeona ni sehemu kuja kufanya jiko zuri kwa ajili ya kupika chakula ambacho sisi tunakihitaji, lakini mashabiki wapenzi na wanachama wa Simba wanakihitaji kwa mara nyingine tena.
Dokta huwa ni mtu muhimu sana hasa katika mawasiliano yake na makocha kuhusiana na afya ya wachezaji na kile ambacho kinawapa mtazamo makocha jinsi gani ya kuwatumia wachezaji.
Pre-season ni sehemu ambayo mazoezi yanakuwa ni magumu sana, almost twice a day. Kwa hiyo sisi kama medical tunahakikisha kwamba wachezaji wanakuwa katika top level kiafya pamoja na kiakili. Hydration status ya wachezaji iko vizuri. Huku kuna joto kidogo, kwa hiyo tunasisitiza zaidi on hydration, kunywa maji kwa wingi, lakini pia tunafanya matibabu mengine kureduce uchovu wa misuli, muscle soreness, pamoja na kuwapitia kwa kila muda walau mara mbili kuhakikisha kwamba afya zao ziko vizuri.
Now, second season, and we had a successful season last year. But you're now here in Ismailia with the new technical bench and new players aboard. So far until today, how do you find out your camp and new technical bench?
The training so far is good. We've trained for 5 days, 5 days now, intensive training. Yes, and every single day there's improvement. There's improvement, and I believe with what we have done with these 5 days, great things will happen this year, because I believe everybody is willing to work to achieve the goals of this season. So the new technical team is there to support us, to push us in order to move forward to attain our objectives of this year. They are there. They give us the necessary advice we need, the necessary directives we need in order to move forward towards the objectives. We have 5 trophies to partake in this season, and I believe with the training sessions we are going, everything will go well. But we need to continue, we need to be determined, because it will not be easy. I believe this season will be tougher than last season. So we just need to work together, train harder. Everything will go well.
Kama nahodha, nini ambacho katika siku ambazo tumekaa hapa umekiona kwa kocha na mabadiliko ya kimfumo Katika uwanja hivi sasa?
Benchi la ufundi limekamilika, nafikiri wanatupa yale vitu ambavyo ni sahihi kwa wakati huu ambao tupo hapa pre-season, na ukiangalia mwalimu amekuja na mfumo mzuri, aina mazoezi ambayo anatupatia katika pre-season ni mazoezi mazuri, ni mazoezi ambayo ya kila siku tunavyozidi kwenda anatujenga. Kwa hiyo akisaidiana na mwalimu Matola, kiukweli tumekuwa na mwanzo mzuri. Tuna siku chache, lakini naona kabisa mwenendo ambao tunaenda nao ni mzuri sana. Kwa hiyo naamini siku zinavyozidi kwenda tutazidi kuimarika na tutakuwa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kuanza vizuri katika msimu wetu.
Nimefanya kazi na walimu wengi sana hapa, lakini siku ya kwanza ya mwalimu kutokea na ya pili nimeona kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja mbele yetu.
Nini ambacho umekiona wewe kama Kapombe katika dozi mpya na benchi zima la ufundi katika kukinoa kikosi chenu tayari kwa msimu ujao wa ligi?
Maandalizi yanaenda vizuri na kikubwa ambacho mwalimu amekuja nacho, kuna vitu vipi ambavyo ameviingiza ndani ya timu na sisi kama wachezaji tunavipokea taratibu kuweza kuhakikisha mpaka pre-season itakapoisha basi tutakuwa tumefika katika 100% ya mwalimu ambayo amehitaji. Lakini vitu alivyo insist zaidi mwalimu ni kuhusiana na nidhamu kwa ujumla, timu kuwa moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuko katika tamaduni ya mwalimu ambayo tunajifunza, tunaingia taratibu kwa wachezaji wapya na wachezaji wale tuliokuwepo zamani. Kwa hiyo tunajenga hicho kitu kwa pamoja na imani hicho kitu kitaweza kutusaidia kwa pamoja kuweza kuachieve vitu vyote ambavyo tunavitaka katika msimu unaokuja. Na kuna misingi mingine ambayo mwalimu ameendelea kuiweka ya kiuchezaji taratibu taratibu, tunaendelea nayo. Mwalimu ana insist sana katika fitness na katika uchezaji ambao mwalimu anautaka tuweze kucheza. Kwa hiyo hiyo ndo kitu kikubwa ambacho mwalimu ameanza nacho, na sisi kama wachezaji hatuna budi kuweza kuvipokea na kuweza kuvifanyia kazi kwa haraka. Lakini mwalimu anachoshukuru mpaka saa hizi kwamba anasema kwamba wachezaji wanapokea vitu kwa haraka. Amekuja siku chache, lakini kuna vitu ambavyo mwalimu ameviangalia vina improvement kubwa kwa siku hizi tulizofanya mazoezi hizi chache. Kwa hiyo ana imani kwamba tutakavyoendelea kuwepo na kukaa naye zaidi na kuingiza vitu vingine vipya, basi tutakuwa tumefika katika hatua nzuri kuelekea katika msimu unaokuja.
Ni siku ambayo imekuwa ya kipekee kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiendelea na mazoezi, huku kocha mkuu wa timu hiyo akiwa amewasili na tayari akianza kutoa dozi tofauti tofauti kwa ajili ya kuiandaa timu hiyo kwa msimu wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania.
Of course, the first few days is adaptability, in relation to the weather over here, in relation to my physical demands, what I expect from them. So, we're feeding them information, what is going to be useful in terms of our playing style. So, yeah, the players, we're getting used to them, we're getting to understand them, and they're getting to understand us. Of course, we've done a full analysis of the whole squad, but you only get to know the player once you see them on the training pitch, and that is the process what we are busy with now to create our playing style, step by step to feed them information, how we're going to play, how we're going to do things, and yeah, so far so good.
Kabla ya kocha mkuu Fadlu Davids kutua kambini hapo, Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi wa Simba Sports Club ndiye aliyekuwa ametangulia na kikosi hicho, naye ameeleza tangu walivyofika mpaka sasa anaona maendeleo mazuri.
Kwanza tunashukuru Mungu kwa kufika salama Egypt. Kiukweli mimi ndio nilitangulia na timu na nilikuwa nao karibuni siku mbili, lakini nilifanya kutokana na program ambayo nilipewa na mwalimu, na kwa kweli wachezaji waliweza kufanya vizuri sana, na baada ya kujoin walimu kiukweli tumekuwa katika njia nzuri kabisa na tumekuwa tukienda vizuri mpaka leo. Nafikiri safari yetu imekuwa iko vizuri sana katika training yetu ya mazoezi.
Naam, kila kocha ana staili yake ya kufundisha, lakini nini ambacho umekiona kimekuwa package nyingine ambayo ni surprise kwa ujio wa Fadlu katika kambi?
Ya cha kwanza kikubwa mimi niwapongeze na watu ambao kiukweli wanakwenda na falsafa ambayo Simba wanayoitaka, kwa sababu ni walimu wa modern kabisa, ni walimu ambao wako katika mtiririko kabisa katika falsafa ya Simba. Kwa hiyo wanaenda katika modern. Kwa hiyo kiukweli ni watu ambao wako katika kiwango kizuri sana cha ufundishaji na wamekuwa wakienda katika njia zile ambazo nafikiri Simba wamekuwa tukitaka tupite katika njia zile.
Wewe kama mchezaji ulicheza Afrika Kusini na muda wake Fadlu alikuja mbele yako akiwa mfungaji bora. Falsafa ambazo zinaenda unaziona vipi kwa Simba hasa kwenye kiu ya kupachika magoli?
Ya, kiukweli nafikiri ndio mwalimu kitu ambacho nashughulika nacho kikubwa sana, pamoja na kwamba tunataka timu yetu iweze kuprocess kucheza, ambayo na ndio falsafa yake na ndio falsafa ya Simba. Lakini kikubwa ni mwalimu ambaye anataka timu iweze kufunga sana magoli, kwani mtu ambaye amekuwa akitrain sana na session zake nyingi sana kuweza kuassist na kuweza kufunga sana magoli katika msimu huu.
Kwa upande wa wachezaji, mmechukua wachezaji ambao wamewika nje ya nchi wakiwa na umri mdogo, lakini pia mmechukua wachezaji ambao wana umri mdogo wakitoka timu tofauti hapa nyumbani Tanzania. Wao kambi, masikilizo yao na mapokeo yao yako vipi na tamaduni ya Simba?
Ya kwanza ni kiukweli niwapongeze viongozi kwa kuweza kusajili wachezaji ambao ni vijana na ambao wene vipaji. Unajua ni kama tunatengeneza timu mpya, japokuwa kweli tuna baadhi ya wachezaji wa nani, kwa hiyo sio kazi rahisi kuweza kutengeneza timu mpya, lakini wameweza kuwa wanaingia taratibu, na kwa sababu ni wachezaji ambao wako vizuri, kazi ya mwalimu kwake imekuwa ni rahisi kwa kuweza kuiunganisha timu na kuweza kuwa katika ile mfumo kabisa wa Simba, na mwalimu amekuwa akifurahishwa na uwezo wa wachezaji na jinsi ambavyo wanapokea mazoezi yake.
Naam, kikosi cha Simba kinaendelea kujinoa huku kikiwa na nyota wengi wapya ambao wana Simba wanategemea makubwa msimu huu kutoka kwao ili kurudisha ufalme wake, yaani ni ubaya ubwela. Kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club nao wameendelea kutoa maoni kuhusu nyota wao wapya, huku pia wakigusia maandalizi yao kuelekea siku ya Simba Day.
Shughuli ni yetu na wenyewe wenye shughuli ndio sisi, na kama unavyosikia tena ubaya ubwela, basi ndio hivyo, chereko chereko na wenye ngoma ngoma ndio yetu sisi. Kwa kweli kama mimi mzee wa mipasi milioni nimejipanga sawa sawa, target kwenda kuiselesha sikukuu yetu ya Simba Day, na katika sikukuu kubwa sana kwa wana Simba, hiyo ndio sikukuu namba moja, ndio kama kwa nchi unaweza kusema kama sikukuu ya uhuru, yani nchi imepata uhuru. Kwa hiyo nachoambia wana Simba wenzangu wote kwa wote, twendeni kwa wingi, twende tukapate burudani. Usajili tumeona usajili wa kisasa, wachezaji wenye quality ya juu, wenye speed ya C GR, na tumeona wachezaji wana uwezo wa hali ya juu. Kwa kweli kama mimi nimefarijika sana. Nachotaka kuambia wana Simba, hii speed ambayo tunayokwenda naye ya SGR, kila mtu amelizika naye na ameiona. Wachezaji tumeona wa kisasa zaidi kama kina Joshua Mutale, uwezo wake tumeuona, mikimbio yake tumeiona, ana vitu vyote, ana ball control, ana ball balance, ana ball technique, ana ball fitness, ana vitu vyote vile katika soka tunavyovielewa. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba, tuje kwa wingi, na kama hivi tunavyomuona dimba la kati pale tumemuona Debora Fernandez Mavambo ambaye nimempa jina la Alpaguti, popote yupo, mbele yupo, nyuma yupo, ana vitu vyote. Sentafu tumemuona Chamo mwenye uwezo wa hali ya juu ambaye nimempa jina la Alpaslan, bila kusahau tuna Ayubu Lakled Jack Tai, tumeona anadaka mpaka kivuli. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba wenzangu, chereko chereko na wenye ngoma ngoma ndio yetu sisi. Nachoambia ukisikia tu tayari tiketi bien mapema tuwai. Kama hivi Unavyoniambia Morogoro, najua Morogoro lazima tutaondoka na treni yetu yenye kasi ya ajabu, na ndio slogan yetu tutaenda nayo wana Simba ya SGR, ya speed yetu ya kuliko kitu cha aina yote. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni na enjoy na fly mno, na fly mno, yani najiona kama vile kama nimekuwa kijana wakati tayari umri ushampata na mvua. Kwa kweli nachoambia wana Simba, shughuli ni yetu, hatuna mambo mengi kivile, tumweke Mungu wetu mbele, inshallah tutafanikiwa. Nimeona usajili mkubwa mno tangu nimepata akili na kujua Simba Sports, sijaona usajili mkubwa kama huu hapa. Mbele tayari pale tuna Steven Mukwala ambaye nimepa jina la SH47, mchezaji mwenye quality ya juu, mwenye uwezo wa juu. Naona mjomba Kibu naye anarudi kama kawaida kwenye kutoka kwenye mapumziko makubwa ya hali ya juu Amerika. Nimepata taarifa anaingia muda siku mbili hizi, B2 bomba ile tuende tukaione, na wapo wachezaji wenye burudani. Yani ile pira letu lile sasa hivi ndio tayari lisharudi, wanavyosema ubaya ubwela. Mimi nachowaambia ile mipira yetu ile ambayo tuliozoea, sio wakina Zuku Muselebende, watu Njatandata, wakina Zuchu, ile mipira ile, yani burudani lile la Simba Sports. Kwa hiyo nachowaambia tusikose, tujae kwa wingi, tukaisupport timu yetu, kwa sababu hapo ndo tunaenda kukutana wana Simba wote wa mikoani, nje ya Afrika vyote tunaenda kukutana. Kwa hiyo mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu naye mpaka hiyo tarehe 3 naye parefu hapo, lolote linaweza kutokoa. Mwenyezi Mungu anaweza akatuchukua, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu asituchukue, atwisi kwenye sherehe tuwepo tukakaangwe. Nilitarajia na nilitegemea, kwa sababu hata ukiangalia na nishaambia, ukimwangalia Jobe na John Bocco Adebayo, Jobe alikuwa mwezi hata Boko hata kidogo. Boko alikuwa na uwezo wale wa juu, lakini ndo kama hivyo ilivyotokea, imetokea. Nafikiri viongozi wangu wameliona hilo hapo. Wacha mengine tumwachie tu Mwenyezi Mungu. Alikuwepo kwetu, lakini ndio hivyo sasa hivi tena sote na mchezaji wetu. Tunamtakia kila laheri huko aendako, na imani Jobe sije nikashangaa akahitajika tena upande wa pili, maana wale kila tunachokiacha sisi wao wanapitia tu kama kipanga waya. Sasa haya mengine tuachie, na umri wa Jobe unalizisha kwa watani kule.
Kama mashabiki wa Simba Sports Club tumejiandaa kwa Simba Day iliyokuwa ya moto, sababu Simba Day ya mwaka huu ni ya moto kushinda Simba Day zozote zilizopita. Tumejiandaa vizuri na tunaisubiri kwa hamu Simba Day, tunaisubiri kwa hamu kutokana na timu jinsi ilivyosajiliwa. Tumesajiliwa vijana wadogo wenye umri mdogo kuanzia miaka 21, 22, 23 mpaka 24. Wana morali ya kucheza Simba ili wajulikane, na sisi tumefurahi na timu yetu iko kwenye morali kama zamani. Wachezaji wapya ndani ya Simba kuna kitu watakuja kutuonesha, sababu wao wenyewe walikuwa wanatamani kuchezea Simba. Walikuwa wanasikia tu wakiwa kwenye nchi zao kwamba Simba ni timu kubwa. Wamepewa ofa, wamekubali, wameitika, wanakuja kuifanyia kazi Simba, kuja kutupa mataji Simba Sports Club. Tunawashukuru viongozi wetu, wametupa kambi bora, tuko Misri, Ismailia, vijana wanafanya kazi yao, watakuja kutuonesha kitu walichopewa na kocha wetu katika Simba Day pamoja na kwenye ligi kuu.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Hadi wakati mwingine.